Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa Dodoma, na hii ni katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Hii bwana, hii gari ni miongoni mwa gari tano ambazo leo zimekabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, na aliyokabidhi magari hayo ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Magari haya yanakwenda kushughulika na usimamizi wa huduma za afya kwa mkoa huu wa Dodoma. Kupitia W News ya Wasafi Media, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametoa maagizo, lakini pia amewataka watumishi wa serikali kutoa tabasamu kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi, na amesema kwa mtumishi yoyote katika sekta ya afya atakayegoma basi ataondolewa kazini. Kama ukileta mgomo ndani ya kazi, basi utaondolewa ndani ya kazi. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Tuna watu maelfu ambao wako kwenye listi, kwenye kazi database. Maelfu. Tukitangaza ajira 13,000 pengine Januari tunatangaza ajira kwa kibali cha Mheshimiwa Rais. Wanaoomba kazi ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo ninyi mliopata bahati ya kuingia ndani ya serikali, fanyeni kazi kwa bidii, msidharau kazi. Msiwadharau waliotupa kazi, wananchi, wahudumieni, wasikilizeni. Wanapokuja kwenye ofisi zenu, mtabasamu. Hii ndio moja ya kero ambayo hatujafanikiwa kuimaliza. Na lazima tuimalize.
Kurudisha tabasamu.
Kurudisha tabasamu. Akija mtu mhudumie, hebu tabasamu, mfurahie. Ndio anakulipa mshahara huyo. Ukiingia kwa bahati mbaya utatoka. Lakini ukijitambua kwamba uliingia kwa bahati mbaya, ukafanya kazi kwa bidii, ukajirekebisha, utadumu. Si nimeeleweka hiyo lugha yangu? Mmeelewa eh? Ukiingia kwa bahati mbaya, sitakubali. Utatoka tu. Mwenyezi Mungu atakurudisha kule ulikopaswa kuwa. Kwa sababu vyeo hivi si mipango ya Mungu, kila jambo ni mipango ya Mungu. Ukibebwa jibebe. Kipindi changu hakutakuwa na mambo ya Godfather. Hakuna. Ni kazi kazi, mwanzo mwisho, kazi kazi. Hakuna kubebana, ni kufanya kazi.
Upatikanaji wa magari haya utawezesha kuimarisha shughuli za usimamizi wa miradi, kwa sababu itawezesha watumishi kufika haraka kunapotokea uhitaji wa huduma, kufanya ukaguzi wa shughuli za afya, lakini kufanya ukaguzi wa miradi inayoendelea na kwenda kutoa huduma za tembezi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Dodoma. Kupitia hadhara hii, napenda tena kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake za kuboresha sekta ya afya na katika kumuunga mkono mimi pamoja na viongozi wenzangu na wananchi wa mkoa na wilaya tunaahidi mbele yako Mheshimiwa Waziri kuyatunza magari yote na kuhakikisha kuwa yanatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.